Kesi kwema.
Namshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu ni mwema, alhamdulillah tumeamka salama 21 Julai 2025, Jumatatu njema kabisa inayoendelea na matetesi.
Ya usajili. Matetesi ni mengi.
Mimi nakubali ndio kipindi chake, hakikwepeki hiki. Hiki kipindi kiko ulimwengu mzima kuhusiana na ishu ya tetesi, haikwepeki. Inapofika kipindi cha off season lazima kuna mchezaji A atahama kwenda timu B na timu B mchezaji B atatoka kwenda timu C, hivyo huyu ataambiwa hili, lile litaongeleka hili. Wale waliokuwa na form mbaya wataongeleka wameachwa, wale ambao walikuwa na form nzuri watasingiziwa kwenda huku na kule na vitu kama hivyo ya.
Tuanze hapa kwa Young Africans. Pengine Young Africans kuna madili ambayo akiwa anahusishwa kumtaka mchezaji Simba na Yanga, Young Africans anakuwa anadominate sana. Ni umakini wa uongozi wa Young Africans.
Hiyo imetoka lini hiyo?
Mara kadhaa hivi tunaona kuna madili wakihusishwa Simba na Yanga, hususan msimu uliotamatika Pacome, kina Maxi Mpia Nzengeli, kina Stephane Aziz Ki wakihusishwa upande wa pili, ila Young Africans ndio wanakuwa wa kwanza na dominate sana haya madili.
Na kukubalia kwa hao nyota uliowataja, lakini ukirejea nyuma pia nakumbuka misimu kama minne nyuma Chama alisajiliwa Yanga zaidi ya mara 5 na bado alikuwa anachezea Simba. Kwa hiyo vinahamahama hivi vitu. Au mmesahau?
Ila wenyewe ndio walikuwa wanaongoza.
Kina nani?
Young Africans wanaongoza kwenye takwimu.
Kwenye nini sasa?
Kwenye kudominate hizo, kwenye kuwin battle.
Ukiangalia 50-50, yes, Yanga anaenda hapo kwenye 60-40. Khalid Aucho ilikuwa dili yake shakamilika kabisa almost kwenda Simba, lakini hatua za mwisho akawasiliana na watu ambao ni sahihi kwake akiwemo JUSTINE KESSY.
Yeah. Maua yako.
Kabisa nimemleta nchini yule na nilihakikisha nasimamia kile anachokifanya na kuwaelezea Watanzania hususan wadau wa michezo. Nimemzungumzia positive, ili nichukua kazi wa awali watu kukubali uwezo wake, lakini mwisho wa siku aliyaishi maisha ya mpira wa miguu ya Watanzania na ikabaki hakuna mtu ambaye tena anahitaji maelezo kuhusiana na Khalid Aucho Maestro Jinja. Kuna kwangu mimi ni faraja kuona tumemalizana naye vizuri kama Watanzania. Wanasema a good dancer knows muda sahihi wa kutoka wapi kwenye stage.
Kwenye stage.
Kwa kwangu ilikuwa ni sahihi kuona kwamba kabla haijafika kwamba mweke benchi bwana, mpange mtu fulani.
Kazeeka maji ya nywele.
Yes, kabla, kwa sababu ya neno uzee limezungumziwa muda mrefu. Hilo aliweza kutu prove wrong kwenye uzee aliweza. Kweli sio kweli? Ya, kwa cha msingi ni kwamba tu energy yake, pace yake haiwezi kuwa ile. Soka imebadilika sana. Watu wanacheza kwa kasi. Yes, brain yake bado inafanya kazi kwa soka la Afrika, lakini hapo hapo Afrika kwenye soka la michuano ya kimataifa inakuwa mtihani kidogo unapohitaji akupe kitu extra na muda ambao wa lazima, kwa sababu amekosa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger 2023. Tuliamini kabisa uwepo wake ingekuwa ni faida kwa Dar es Salaam Yanga Afrika na Watanzania, lakini vile vile amekosa nusu fainali mbili za Mamelodi Sundowns, nadhani unaelewa. Yes, Mkude ali step up, lakini kuna kitu cha Khalid Aucho tumekikosa wadau wa soka na kwa upande wa wanachama na timu ya Yanga. Yes, of course. So kwangu mimi naamini ni kipindi sahihi kukubali kwamba yes, inapofika sasa hivi huyu anataka kwenda huku, kwa sababu wachezaji ambao wanastahili kucheza Azam, Singida, Dar es Salaam Yanga Afrika na Simba ni wachezaji wa daraja ambalo kwa Tanzania ni A+. Kwa Afrika wanakuwa wengine B+, wengine A, sio A+, sawa eh? So maana yake wachezaji wanaostahili kucheza hizo timu nne nilizozitaja ambazo zinafanya vyema, pamoja na Tabora pia huwezi kuwaacha, KMC sometimes, sawa eh? Wachezaji wote wanaocheza kwenye hizo club ni wachezaji ambao wanahitaji kucheza kwenye klabu ambayo itakuwa na mafanikio. Hakuna mchezaji asiyetamani kucheza timu ambayo ni bingwa katika ulimwengu huu, yani hiyo sio bongo tu.
Kila mtu anatamani.
Of course, that's why Ulaya na Amerika na Afrika 80% ya nyota wanatamani kucheza Real Madrid.
Kwa nini Real Madrid inakuwa na uwezo na asilimia kubwa kubeba taji la Ulaya? Ndoto za wachezaji wengi waliofanikiwa Ulaya ni kuhakikisha wanabeba lile taji au wanafanya vizuri, si ndio? Na klabu ambayo imekuwa na uwezo mkubwa na mabingwa mara zote wa hilo taji ni nani? Real Madrid, si ndio eh? So maana yake unapokuwa bingwa kwenye ligi ya Tanzania una ushawishi wa kufanya nyota wengi kuvutiwa na wewe, kwa sababu unapokuwa bingwa kwanza unajihakikishia nafasi ya kuwa na ushiriki wa moja kwa moja michuano ya kimataifa, lakini vile vile kuna zawadi binafsi, kuna ile unajua bingwa ni bingwa tu. Mchezaji bora huwa anacheza kwenye timu bora, kocha bora anatoka kwenye timu bora. Sasa wewe ukiwa kwenye timu ambayo ni loser, hauwezi ukawa mchezaji bora aghalabu sana, si ndivyo? So nadhani hiyo kuwa na mafanikio kama klabu kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa inakuwa ni sumaku kwa nyota wengi, sio tu ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya nini ya Tanzania. Umetoka kuwa MVP labda wa ligi ya Ivory Coast huko South Africa, whatever. Yani mimi nimezungumzia tu mfano. Inapendezea yasi ukaenda kwenye timu ambayo ina uwezo wa kuchukua ubingwa kwenye hiyo timu nyingine. Kidogo ikiwa tofauti, basi ukacheze timu ambayo ni title contenders. Ambapo umeona tulikuwa na MVP wengi tu hapa nchini wa ligi kuu nchini Nigeria kwa maana Okejepha, lakini tulikuwa na MVP wa Ivory Coast ambaye ni Jean Charles Ahoua, lakini nyuma yake hapo kina Pacome, kina Aziz Ki, wamekuja kina Somba Onana na vitu kama hivyo. So mvuto zaidi ni ile timu ambayo ina uhakika wa kuwa na ubingwa ambao ni consecutive, yani ubingwa mwenye mwendelezo, alafu head to head wanapokutana hao wamba inatokea matokeo ya aina gani? Five times ndio consecutive wanabondeka mmoja. Maana yake unamaanisha neno bondeka hilo mtalikata. Hey. Sasa hiyo maana
Anapoteza.
Mungu nisamehe. Maana yake inakupa kibali nyota kumwambia kwamba sisi yes, hao ni wapinzani wetu, lakini kwa takribani miaka 4 mfululizo tunawachabanga tunavyoweza. Umepigwa 5, umepigwa 2, umepigwa 1, na sio tu unafungwa na ndani unaonewa namna hii, watu wanafanya wanachokitaka kwa mara 5 mfululizo, lakini bingwa mara 4 mfululizo, michuano yote ya ndani. Unachukua FA, unachukua ligi, unaenda ngao za jamii unakamata, si ndio? Kwa vitu kama hivyo vinakuwa pia vinasaidia kwa ushawishi wa kumvuta mchezaji. Kwa nini narudia tena, mchezaji yoyote bora huwa ana ndoto za kucheza timu bora. Yes.
Tuangazie kwa Moussa Balla Conte. Young Africans wamelamba dume kwa the way jinsi ambavyo ulivyomuona kwenye mechi mbili za Simba Sport Club kwenye shirikisho CAF Confederation, na nadhani watu wengi sana walimuona hapo, na kesi pengine Young Africans hapo amelamba dume na anaenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Young Africans.
Kikosi cha kwanza yes, kwa sababu kocha ambao amempata, moja kati ya maagizo yake pia ni kumpata nyota wa design hiyo. Scouting ya Yanga ilifanyika tangu mwaka jana, ilifanyika mwaka jana mwezi wa 11 kama nakosea, wa 10 mwishoni, baada ya Yanga kupoteza dhidi ya Tabora United. Ilihitajika wachezaji wenye uwezo wa kucheza vizuri eneo la kati, either awe box to box, lakini midfield wa kisasa zaidi, awe holding ambaye anaweza kushuka na kupanda, mwenye kasi, umri unaotarajiwa kucheza kwa muda mrefu. Yanga wa project ya Nabi ilikuwa inaelekea mwishoni. Tukikumbuka kwa haraka project ya Nabi, maana yake unamzungumza moja kwa moja Diarra ambaye anapona kwa sababu ni goalkeeper. Magolkipa wanacheza muda mrefu. Lakini utaenda utamtaja Baka ambaye ukimpatia backup ambayo ni ngazi ya Afrika haujamwangusha sana, sababu umri wake nao hujaenda hivyo. Khalid Aucho of course umri umekataa, uwezo upo, akili ipo, lakini kuna muda, kuna vitu kwenye muendelezo anakuwa na majeraha ya mara kwa mara, anamrejea. Mwisho wa siku inabidi ya panic. Unajua umri ukishaanza kwenda hivi, nguvu nazo ni kitu cha kuisha, si ndio? Akili yeye itakuwepo, lakini kuna muda akili inataka, mwili unashindwa kufika eneo la sahihi. Lakini wameendelea, wamempata msimu uliopita mchezaji ambaye alikuwa inabidi aendelee kuzoea kikosi cha Yanga. Mfano unazungumza Duke Abuya, box to box, mchezaji wa kisasa kabisa, modern midfielder, si ndio? Alafu ukamwongezea na Balla Conte, maana yake unatengeneza sumaku ya hali ya juu sana. Ilikuwa ni ngumu kusema msimu uliopita umwachie Aucho kabla hujajua Duke anaweza kukopi kwenye mfumo. Kwa hiyo unafanya replacement fulani hivi science. Wakati anakuja Khalid Aucho aliwakuta kina Bangala. Niko sahihi?
Niko sahihi.
Kina Zawadi Mauya. Yaani Aucho kama anaingizwa afu aingie, anaingizwa aingie akakopi. Ulimuona Bangala kubaki?
Bangala ni mkubwa kwa Aucho, Kwa hiyo ilibidi aachiwe akaondoka. Sasa mwisho wa siku unamletaje Mayele? Project mpya. Nani alikuwepo kabla? Makambo. Mrejeshe kwanza Makambo, afu mjaribu Mayele kwa sababu Makambo tayari unaye muda mrefu. Kwa Makambo tayari anawajua wenzie. Hebu mjaribu kwanza tuone. Mbona anaweza? No Makambo, no nini? No problem. Unakumbuka first time kwenye Ngao ya Jamii?
Naikumbuka.
Basi Makambo ilikuwa ni backup tu, inatosha. Tulikuwa tunataka tumjaribu kijana kama ataweza. Kwa sababu ameweza, tusubiri kwanza brother. Kwa heshima yako umetuheshimisha, umerejea, mzee wa kuwajaza hapa tunatetema. Shughuli ikaishia pale. Ndivyo ambavyo project mpya huwa zinafanywa. Uondoi tu huu alafu huu ukaleta. Ni lazima ufanye rotation, yani yule wa zamani anacheza asilimia 60 mpaka 65, 70 hivi. Mpya anaingia asilimia 30 ananyatia. Ikikubali unamwacha moja kwa moja. Ikikataa unaambia bado huyu ananipa kitu kingine. That's why unaona Simba walimleta Kagoma. Afu kama Mzamiru anacheza hivi mechi za awali, kama kacheza hivi mwaka huu, kama kaanza hivi mtu mwache Kagoma, hii kaweza. Mzamiru, thank you very much indeed. Fabrice Luamba Ngoma, ulikuwepo msimu uliopita, ulikataa, haujatupa tulichokitarajia kwa asilimia 100. Tumemleta Mavambo, tumemleta Okejepha, tutakujaribu tuone. Kwa sababu ya class ulionayo, of course class is permanent, form is temporary. Umeimprove, kocha Fadlu mpya. Hebu endelea kutumalizia brother. Hao wengine watajifunza. Tukiona wanatija kwenye sabu wakati wanafanywa rotation, tutawabakiza. Tukiona ovyo, tutaondoa, tutaleta wengine. Hivyo ndivyo ambavyo inafanyika. Ni science. Havitumiki nguvu wala ni ya science.
Ni science.
Sasa hapo lazima uende shule. Ndio ile ithibati umesoma.
Tunayo ithibati. Kwa hiyo hata hii replacement ni science.
Yes, Halidi alimfahamu kwamba huyu nyota anakuja tangu mwaka jana, nimekwambia Novemba. Halidi ni moja kati ya wachezaji ambao ana nafasi ya moja kwa moja kuwasiliana hivi na rais wa Yanga kuhusiana na timu, kuhusiana na kambi. Ni kiongozi ambaye alikuwa nyuma ya nahodha. Kuna nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto na msaidizi wake Dickson Job. We got. Lakini Aucho ni kiongozi wa wachezaji. Hem, nieleweke. Kuna nahodha ambaye ndio huyo captain, si ndio? Wa timu. Lakini kuna kiongozi kwa sababu ya exposure alionayo, experience alionayo, uwezo alionayo, brain calmness, ukubwa na nidhamu alionayo kwenye kambi pamoja na uwanjani. Always ikitokea tatizo uwanjani, nani anamkimbilia refa kwa upande wa Yanga miaka 4 mfululizo? Halidi atakuwa wa kwanza.
Kwa na Khalid Aucho.
Na wapo makapteni wapo. Ni mtu ambaye anaweza kulifanya kosa lililokuwepo kosa lisiwe kosa, baada ya kurudiwa kosa lisiwe kosa, akalirekebisha kabla halijawa kosa. Na kukumbusheni, mwaka jana msimu huu uliotamatika, Yanga alishindwa kuingia kuvuka kwenye hatua ya makundi klabu bingwa. Moja kati ya magoli ambayo yaliwaumiza sana Yanga ilikuwa goli la pili dhidi ya Al Hilal Omdurman Benjamin Stadium. Pengine ile mechi ilikuwa inatakiwa iwe sare, Yanga ange qualify group stage. We good. Angetoka sare na Al Hilal Omdurman kwa sababu angekuwa na alama za kutosha, si ndio? Mnakumbuka goli ambalo alipitwa Baka akaenda kuingizwa Tobo Diarra?
Nanikumbuka vizuri.
Mnakumbuka Jean Charles Ahoua mechi ya pili dhidi ya Simba alimpita Baka hivyo hivyo, anaenda kukutana na Diarra, alafu Aucho akatokea akaosha ule mpira. Nirudie tena.
Mimi nakumbuka, rudia kwa faida ya watazamaji.
Makosa ya Baka ni kwamba ni namba 4. Anatakiwa akienda namba 6 arudi kumsaidia pale kati. Alidi ndio ilikuwa jukumu lake. Lakini dhidi ya Al Hilal Omdurman tulikuwa tunajua Yanga walikuwa kwenye kipindi kigumu sana. Majeraha ya kutosha, wachezaji wengi sana. Timu haijatulia, viwango vya mchezaji mmoja mmoja vilikuwa vimedrop. Timu inapata matokeo kwa tabu, inapigwa na Azam, inapigwa na Tabora, inapigwa na Al Hilal Omdurman, vipigo vitatu mfululizo. Kosa alilofanya Baka la kudelay, kuchelewa kuutoa mpira kuwa kona, akapitia yule jamaa wa Abdulrahman sijui wa Al Hilal Omdurman, anamtumia mguu wa kushoto vizuri sana, akauchukua ule mpira akaenda akampiga Tobo Diarra, mnakumbuka?
Nakumbuka.
Ndio lilikuwa goli la pili lililokatisha tamaa kwamba Yanga angeweza kupata hata alama moja Benjamin. Pengine ilikuwa goli moja bila, Yanga wangepambana kujipapatua kutafuta sare. We good.
Wigo.
Kosa hilo hilo Baka amelifanya dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga, Jean Charles Ahoua. Aucho akaupitia ule mpira akautoa kwenda kona, mnakumbuka? Ndio maana ya mtu anaweza kurekebisha kosa lisiwe kosa kabla halijarudiwa kosa kuwa kosa.
Ndio maana yake hiyo.
Yes. Yaani ndio kwa sababu ana akili.
Aliona, anakumbuka kama hii ndivyo ambavyo inakuwa. Kwa uzito huo, majeraha ndio anasababisha mtu kama Khalid Aucho akubali kwamba huu sio muda wake. Atakupa mechi mbili, mechi nne, atarudia makosa, ila kwa sababu hapa ndani level ya timu zetu ni za chini, ndio maana makosa mlikuwa mmeyaoni. Ikija timu inaweza kucompete ikang'ata meno. Tabora tumeona walichokifanya. Alida alicheza namba 4 ile siku, unakumbuka?
Na nakumbuka vizuri, wanapointi
Dhidi ya Azam, Mudafi nanili huyo Baka katoka kaenda kumshika mtu yule striker wa Azam anaitwa nani, anatumia kushoto kama Mpemba hivi, anatumia mguu kushoto wa Azam, kaenda kamshika penalty, mnakumbuka, kamvuta. Yote inatokana na nini? Kwa sababu timu imeelemewa eneo la ukabaji wa kuzuia mabeki wa kati. Sisi tulikuwa tuone kwa sababu ya wachezaji wetu hapa ndani, lakini ikishakutana na wachezaji wa kimataifa mara nyingi anakuwa na wanamuoutshine. Nyinyi mlikuwa mlioni hilo. Sasa hiyo ikishafika na kocha na kiongozi akishakuwa mtu wa mpira kama Harris ambaye amesoma jinsi ya kununua wachezaji, jinsi ya kufanya replacement ya wachezaji bora, jinsi ya kuacha wachezaji na kununua wengine kuja kufanya mabadiliko. Hivyo ni vitu ambavyo lazima uende darasani.
usome.
Yes, kwa hiyo ilikuwa imewalazimu hivyo, ndio maana akaachiwa, na vitu ambavyo vimefanyika ni bado kuleta mtu mwingine. Yes.
Brother Kesi, kitu ambacho kinachoendelea hivi sasa mara baada ya aliyekuwa nahodha wa Simba Sport Club Zimbwe Junior kuaga kwenye ukurasa wake wa mitandao ya kijamii mbalimbali, kuaga rasmi hata kuwa sehemu ya kikosi ambacho kina
Kiingereza proper kabisa kile.
kuaga kaaga rasmi kutokuwa sehemu ya kikosi, labda si page inafuatilia hiyo.
Kwa nini Kiingereza lakini? Yani mashabiki 88% mpaka 90% wa Simba na wasoka hapa nchini, Kiingereza watu wa mipira hatujui kile chenyewe. Tunaweza mawasiliano tu, how are you, thank you.
Walidakia dakia kisi
Sasa vile kapunguza tu idadi ya matusi. Unajua lugha ya Kiswahili kidogo ngumu eh. Nawashukuru, naondoka. Unajua yani asanteni sana, si mimi na nyie sitakuwa tena.
Naficha ficha vitu
Unaona tutakuwa tena. Yaani tunaachana. Yaani mtu anakuwa mwenyewe. Mama yako. Kwa kapunguza idadi ya matusi. Of course very professional. Moja kati ya mabeki wa pembeni ambao wamejilinda sana nchini. Wamecheza kwenye kiwango cha hali ya juu sana kwenye mwendelezo. Umri wake sio mzee, ila umzee wa kuchezaji. Unajua mpira wa miguu na muda wake pia eh. Kwenye picha ametumikia vya kutosha, ameprove vya kutosha hapa ndani. Ni beki wa ngazi ya Afrika, sio A plus ya Afrika, lakini B plus mpaka A unampa. Sio A plus, yes.
unamkuta pale.
Afrika unampa B plus mpaka A, sio A plus. Lakini kwa Tanzania no doubt A plus yuko pale. Amehudumu, amecheza, ameonesha, amekuwa na mwendelezo, nidhamu mpaka kuwa nahodha. Kumbuka nyuma yake hapo amepita kina Emmanuel Okwi, John Raphael Bocco mpaka kupewa kitambaa yeye, maana yake amekuwa na uwezo mkubwa wenye mwendelezo. Pita Asante Kwasi, beki alikuwa na uwezo balaa na tulijua inaenda kuwa challenge kwake. Alishindwa. Gadiel Michael akiwa wa moto sana, umeelewa eh? Kashindwa na wengineo wengi tu hivi. Huyo Nouma mwenyewe kiukweli alikuwa akiingia anasema kweli huyo na kweli alimchallenge kweli.
Alikuwa alimchallenge vizuri sana.
Yes, kabisa kachallenjiwa Sidibe na Pascal Msindo na namba ikaondoka. Sidibe amekuja hapa lulu bro. Umeelewa eh? So vitu kama hivyo, lakini bado Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala aliweza onesha kwamba yeye ni beki tatu wa taifa hili na ni moja kati ya mabeki tatu bora kabisa Afrika Mashariki, namba zake ziko pale of course.
Kuna watu wakienda mbali kwa Zimbwe Junior kuaga rasmi mashabiki wa Simba Sport Club kana kwamba Mwalimu Fadlu alikuwa hana mpango naye na project yake msimu unaofuata. Kutokana naye kuaga, watu wakawa na connect dot hapo mpaka mchezaji anakuwa huru kwa muda mrefu, hajakaa naye kuongeza naye mkataba, ni kana kwamba Mwalimu Fadlu alikuwa hana mpango naye.
Inanitisha kwa sababu iwapo Nouma angekuwa anasalia, ningesema Fadlu ameamua kwenda na Nouma. Nouma sameaga pia. Sasa wote wawili hakuna kocha ambaye anaweza kaaga mabeki zake wawili wote. Afu ile eneo lilikuwa strong sana mwaka huu Simba. Shida iliyokuwa Simba ni kulia Shomari Kapombe na mwenzie Shemalone Fondo au yule mwingine akicheza. Lakini upande wa Hamza Kagoma na Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala na Nouma, niambie nyinyi watu wa mpira mtoe comments.
Walikuwa wamelandana.
Kagoma ka perform na katika mpira wa miguu wachezaji wanakaaga kwa upande. Namba 4, namba 6, namba 3 wote wanakaa kushoto, eneo ya robo la kati kuja huku kwenu. Namba 8, Namba 4, namba 8, namba 5 na namba 2, hawa wanakaa eneo la kulia. Hapa nimeeleweka vizuri?
Wanakatiana.
Yes, science. Nendeni shule ithibati.
Mimi naelewa.
Ko Kagoma, Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala na Hamza ni upande ambao wameperform vizuri kwa upande wa Simba. Hata alikuwa akicheza Nouma haukuwa na tabu. Upande uliokuwa na tabu majeraha ya Che Malone Fondoh, mistakes za na siku zote nimekuwa nikiimba Simba walikuwa hawana namba 5, wana namba 4 2. Kwa nini? Che Malone Fondoh before ya kuja Hamza, Che Malone Fondoh alikuwa anacheza na Henock Inonga Baka. Walikuwa wanacheza namba, alikuwa anakaa kushoto. Henock Inonga Baka ndo alikuwa anakaa kulia. Kwa hiyo Henock Inonga Baka ndo namba 5. Sweeper, mtu wa mwisho. Kwa hiyo ya mashambulizi na kila kitu. Shida ilikuwa huku. Shomari Kapombe kuna kipindi alikuwa amevuja. Una doubt kwenye hilo?
No doubt.
Yes. Ngoma sina mashaka naye. Namba 8 yake ilikuwa clear kabisa. Na alikuwa anacheza double old midfielder. Ndio maana kwa sababu ya Jean Charles Ahoua, Elia Mpanzu na Kibu Dennis walikuwa na speed sana. Kwa hiyo walikuwa hawana shida kucheza double hold midfielder. Kwa hiyo namba 5 na namba 2 ndio ulikuwa na mushkeli. Na hata ukiangalia ndio maeneo ambayo alikuwa na makosa kosa mengi kuanzia klabu bingwa pamoja na ligi za ndani na vitu kama hivyo. Yes.
Tuangazie kwa Zimbwe Junior ambaye anahusishwa kwenda upande wa pili. Najua Young Africans lisemwalo lipo na kama alipo basi Raja.
Upi? Azam.
Pengine anaenda kukutana na Shadrack Isaka Boka, tukitegemea kile ambacho kilichomtokea Asante Kwasi, aenda kukutana nacho na Shadrack Isaka Boka kutokana na profile ya Zimbwe Junior na ubora wake, kama Young Africans wakikamilisha sajili hiyo.
Kuna kipindi Boka hajaonekana uwanjani almost miezi mitatu kama nakosea miwili na nusu. Kibabage ali step up kwa kuungaunga, hakuwa ametosha Yanga. Unajua tunapozungumzia umetosha Yanga, tutoe credit kwa kijana anaitwa Israel Mwenda.
Katosha.
No doubt bro. Ile namba ni ya Yao Kouassi Attohoula. Aliyoyafanya msimu jana tunayajua. Lakini alikuwa Kibwana Shomari akipata nafasi ana step up. Lakini tayari unaye mtu ana step up, alafu ukamletea mtu, alafu akacheza kwenye muendelezo mna michezo migumu. Maana yake huyo aliyokuwa na step up hakutosha kwa Israel Mwenda. Kibwana angetosha, sidhani kama Israel Mwenda angetumika. Tuko sahihi hapo?
Tuko sahihi.
Kwa maana yake Israeli ameperform zaidi. Una mashaka naye? Boka majeraha ya week in week out yamemfanya Kibabage awe anapata nafasi. Unapokuwa na ngazi ya beki namba 3 au namba 2, yani beki wa pembeni wa ngazi ya Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, ukamnunua kwenye timu yako, hawezi kuja tu kwa ajili ya kuwa backup. Unahitaji aingie moja kwa moja kwenye kikosi. Ana experience, ana exposure, si ndio? Ana uwezo. Umri wake ndio sasa hivi, yani anatakiwa atoe cha mwisho, yani lile tone la mwisho ndo hili.
Atumalizie kile
Yani anakuambia sijui baadaye, sijui nilishachoka, no. Yani mi hapa ndo namaliza.
cha mwisho.
Kwa hiyo kile cha mwisho kabisa anakupa saa hii. Ndivyo ambavyo Yanga walivyompata Aucho. Walimkuta Aucho ndo anatoa cha mwisho. Ndio maana inawezekana watu walikuwa hawamjui vizuri, wakawa wanastaajabika naye kila siku, sababu ndo walikuwa wanajikamua. 4 years mfululizo amewapeni 100%, kwa sababu ndo umri wake wa mwisho kutoa, yani anamaliza. Hapa naeleweka?
Inaeleweka vizuri.
Ndio Juventus na Ufaransa ya mwaka 98 na 2002. No, 98 na mwaka 2000 bingwa wa dunia Ufaransa 98, mwaka 2000 bingwa wa Ulaya. Umeelewa? Zidane alikuwa ndo anatoa tone la mwisho. Watu walichelewa kumjua, ila wamemjua kwenye sehemu ambayo anatoa tone la mwisho.
La mwisho.
Kina Thierry Henry ndo anaibuka.
Huku mtu anatoa cha mwisho.
Yaani Zidane ndo alikuwa anamaliza cha mwisho. Ndo yule Kevin De Bruyne aliyekuja Man City. Kumbuka alienda Chelsea, kazunguka Wolfsburg na kwingineko kote. Lakini alienda Man City aenda kutoa tone la mwisho. Hapa naeleweka?
Unaeleweka?
Eric Cantona alienda Manchester, Nottingham Forest kutoa tone la mwisho. Yani no, Leeds United, I'm sorry. Aliyotoka Nottingham Forest alikuwa ni Roy Keane. Yani tone la mwisho. Yani Aucho alikuja kutoa tone la mwisho kama vile Shabalala anapoenda kumaliza tone la mwisho wapi? Yanga. Iwe miaka miwili mitatu, lakini I wish you all the best kama kweli